Kenapa tak tidur lagi, ha?
Kisasi cha mzimu inaniumiza, kinanivuta pole pole ndani ya kiza. Kisasi cha mzimu hakisamehe.
Wapangaji wangu, nimewaita hapa, nina mazungumzo na nyie. Sasa hivi hii nyumba nimeshaiuza kwa sababu ya maradhi. Sasa basi, ninaomba kwamba niwarudishie fidia ambaye mmetoa. Na hata hivyo niliona kwamba si vema niwaache tu mpaka siku ya siku kwamba nije kuwasukiza kwamba hameni. Nikaona si ubinadamu. Kwa hiyo nimeona nije niwaambie mkae attention kwa kuhama. Na vile vile nimeona niwarudishie nini fidia ambaye mulitoa. Ehe, Munde, wewe ulitoa miezi mingapi?
Mimi kusema ukweli nililipia miezi 6, lakini nimekaa mwezi mmoja. Kwa kwako kuna miezi 5.
Na Suzi?
Nilipia miezi 4 na huu mwezi wa mwisho, na hapo katika kesho au kesho kutwa maana ningekurushia lako nyingine.
Sawa, nimewaelewa. Kwa hiyo nitakachokifanya nitawalipa tu fidia. Kwa hiyo naomba Munde unifuate nyumbani uje kuchukua hiyo hela, afu utamchukulia na mwenzio.
Nalia gizani, hakuna anayesikia. Macho yamekauka kwa machozi ya damu.
We anko, anko Azumba, hebu njoo mara moja.
Kuta zinasogea, hewa inaninyima pumzi. Nimefungwa na kivuli kisicho na mwisho. Sauti zangu zinagonga ukimya wa
Naam anko.
Ehe, sasa anko, mimi muda wa kutoka kama unavyoona nakaribia.
usiku, zinarudi kwangu kama laana isiyoisha.
Na nikitoka hapa kawaida yangu kurudi ni jioni. Sasa nikitoka sijapata chochote, sitatoboa. Sasa cha kufanya ile mihogo tuliolima kule kipindi kile kule juu, unaikumbuka ile?
Eh, nalitambua vizuri.
Bado napakumbuka vizuri pale. Sasa cha kufanya chukua jembe na kimfuko au kikapu hapo. Kachimbe mihogo miwili mitatu hapo ulete.
Kwa baridi. Nisaidie, nisaidie, nateseka, lakini hakuna anayejibu kilio.
Cha kwanza nikupe hongera mama yangu kwa kupata mteja, maana sio jambo jepesi. Lakini cha pili niseme umetumia busara kusema unaturudishia pesa yetu pamoja na fidia. Hili ni jambo zuri sana kwa sababu hata sisi tutakuwa tuna muda mzuri wa kuzurura mtaani na kutafuta vyumba. Kwa hiyo tukuondoe hofu. Sisi tuna amani, hususan mimi nina amani kabisa. Kwa kuwa na amani kwa sababu hujafanya kwa ubaya, umefanya kutokana na matatizo. Labda sijui mwenzangu hapa kama yeye atakuwa na kinyongo, lakini mimi binafsi yangu baraka zangu zote ziende kwako.
Mimi kusema kweli sina kinyongo na amani tu, ila yani tunaumia, tulishapazoea hapa, afu mama mwenye mama yetu uko safi, hauna shida yoyote. Yani da kwenda kupata nyumba nyingine tena na yani hata sijui.
Ndio hivyo, kwa sababu ya majukumu ya hayo maradhi. Na afu mwenyewe naona anataka kuja kurekebisha rekebisha, kwa ndio maana anafanya haraka sana. Maana kila siku ananipigia simu. Vipi mama bado? Vipi mama bado? Kwa hiyo nikaona ngoja kwanza niwaambie wapangaji wangu ili wakae attention.
Wa kuhama.
Basi sawa mangu, haina shida.
Haya, sawa.
Haya, basi mimi nakuja, ngoja nijiandae andae kwanza.
Ah, basi sawa, mimi nitakusubiri.
Haya.
Haya.
Na mimi niwaache basi. Ah, tunakupenda mama.
Yaani wewe, yaani ningekuwa ndio mimi, mambo yenyewe ya kuhamishana mishana ovyo haya. Wewe miezi 4, nimekaa miezi 4, nimemaliza miezi 4, tumeka kama nimekaa miezi, nimelipia miezi 4, nimekaa miezi 3. Sasa unaona hapa nataka kesho kutwa nilipe. Shauri yako, akigairi kama fidia yenyewe shilingi 3,000 3,000.
Acha roho mbaya. Huo ni utapeli sasa.
Roho mbaya nini? Sasa mambo yenyewe kwa misho ghafla mimi nataka mambo haya.
Kwa hiyo sasa usubiri. Ukipewa ya miezi mingapi tunagawana, sio?
Soboto. Alafu nikwambia nidekie choo.
Mjomba. Mimi naenda shambani mjomba.
Nenda moja kwa moja ukafanya nilichokuagiza.
Sawa mjomba.
Sawa?
Mimi nimekuelewa.
Haya, nenda.
Nalia gizani, hakuna anayesikia. Macho yamekauka kwa machozi ya damu. Kuta zinasogea, hewa inaninyima pumzi. Nimefungwa na kivuli kisicho na mwisho. Sauti zangu zinagonga ukimya wa
Mtemi. Na changamoto kidogo imejitokeza pale ninapokaa. Mwenye nyumba yetu alikuja asubuhi. Amesema ya kwamba ile nyumba imeuzwa, hivyo tunatakiwa tuhame, na tayari ameshaturudishia kodi. Sasa hapa changamoto ni wapi naenda kupata nyumba, kwa sababu aliyenunua nyumba ninavyosikia ile nyumba nataka kuifanya ukarabati kwa haraka sana. Sasa nawaza hapa kwa uharaka huu ni wapi tutapata nyumba, maana hivi ninavyoongea hapa nimetoka kwa mwenye nyumba tayari kashatupatia pesa yetu ya kodi, yani ameshaturudishia kodi pamoja na fidia. Sasa nimeamua kuja kwako nikuulize kama kuna sehemu utakuwa umesikia kuna vyumba, au kama utapata nafasi kwenye pitapita zako huko ujaribu kuniulizia vyumba ili nipate chumba cha kuweza kujistiri ndugu yangu.
Munde, sasa hivi vyumba vimekuwa adimu sana kuvipata, lakini usijali, kuna mtaa mmoja uko chini hapa hivi, ule sijaupita ule mtaa, na wewe umeniwahi tu. Muda sio mrefu nilikuwa nataka kwenda huko, kwa hiyo naweza nikapata. Kama nitafanikiwa, basi lazima nikuite mwanangu, uende ukalipia haraka sana.
Nalia gizani, hakuna anayesikia. Macho yamekauka kwa machozi ya damu. Kuta zinasogea, hewa inaninyima pumzi. Nimefungwa na kivuli kisicho na mwisho. Sauti zangu zinagonga ukimya wa usiku, zinarudi kwangu kama laana isiyoisha. Naona maumbo yasiyo na uso yananizunguka, yananinong'oneza kwa baridi. Nisaidie, nisaidie, nateseka, lakini hakuna anayejibu kilio changu. Kila kona kuna giza linalonimeza, na giza hilo linaniita jina langu. KisasiChaMzimu,
Ndo kazi yenu eh? Ngoja nimalizie kuchimba miogo, alafu nikaambie mjomba.
Basi sawa, kwa sababu hata mimi kuna mtaa nilipita hapo, nimeona kuna sehemu kuna vyumba kama vile, lakini sema sasa vile vyumba havina umeme, havijasakafiwa, yani vipo rafu kwa kweli. Kwa nikaona ization.
Ni kweli Munde. Alafu wewe upende nyumba ambayo haina umeme kwa sababu ni muoga wa mende, wadudududu wanaotambaa hawa.
Ni kweli kwa sababu hapa penyewe nilikuwa nimekaa kwa wasiwasi, maana na masinki sinki yenu haya chooni nimekaa nje hapa, ikasema hapa nikimwona mende tu nisharuka nyumbani.
Sawa basi. Lakini mimi nitafanya kama iwezekanavyo. Kwa sababu wewe ni ndugu yangu, naamini kila kitu kitakaa sawa, vyumba tutapata kwa hali na mali.
Basi sawa, nitashukuru sana kwa hilo, kwa sababu hata mimi hapa sasa ngoja nirudi nyumbani nikajiandae. Baada hapo nijaribu kuingia nje ya mji kidogo, nijaribu kutafuta tafuta. Kama nitapata huko nitakupigia simu ili usitafute. Kama nitakuwa nimekosa basi nitakwambia ili uweze kuendelea kunitafutia.
Basi hamna shida, na wewe pia ukipata usisite kupita tena hapa na kunijulisha.
Basi haina shida mwanangu.
Basi fresh ndugu yangu.
Ngoja niende zangu nyumbani kwanza nikale, nitarudi.
Basi sawa bwana. Karibu bwana, shemeji yako hayupo.
Hii njia yenyewe ya mkuvia mabodaboda.
Ndugu yangu. Tuna mpango wa kuweka nini lile limti lile ili bodaboda isiwe inapita.
Angalieni tahadhari watoto hapa.
Sawa bwana. Karibu bwana.
Anko!
Nalia gizani, hakuna anayesikia.
Anko!
Macho yamekauka kwa machozi ya damu.
Mjomba, katika lile shamba letu kuna mtu nimemkuta anakunya. Tena nimemfuma.
Anakunya?
Ndio anakunya.
Umemfahamu huyo mtu?
Huyo mtu anakaa pale pale jirani na shambani kwetu. Anaitwa Koloboi.
Koroboi.
Ndio.
Sasa huu ushakuwa ni mchezo wake wa kila siku. Maana nishakanyaga mavi mara mbili kule kwenye shamba lile. Cha kufanya kanichukulie usinga wangu naomba.
Sawa anko.
Naona maumbo yasiyo na uso yananizunguka, yananinong'oneza kwa baridi. Nisaidie, nisaidie, nateseka, lakini hakuna anayejibu kilio changu.
Mjomba, si ndio uwe?
Ndio huo.
Sawa, usinga ndo hapo.
Sawa. Sasa cha kufanya anko, naomba kamenye ile mihogo uchemshe, mimi nakuja.
Sawa mjomba.
Jina langu Kisasi cha mzimu kinaniumiza, kinanivuta pole pole ndani ya kiza. Kisasi cha mzimu hakisamehe, kinanifanya nilie bila mwisho. Kisasi cha mzimu.
Habari yako kijana?
Safi, vipi?
Najua una shida.
Umejuaje kama nina shida?
Una shida na nyumba ya kupanga.
Kweli nina shida na nyumba ya kupanga, lakini sijakushirikisha. Umejuaje kwa hili?
We si Munde?
Ndiyo, mimi Munde.
We Munde mtoto wa Inju.
Ndiyo, lakini umejuaje?
Aha. Tuachane nayo. Mimi nina nyumba napangisha. Tena ina kila kitu ndani. Naona ina makochi, na TV, na friji, na umeme furu, choo ndani, kila kitu.
Sawa, labda niseme asante, lakini pia samahani kwa sababu mimi nilikuwa sihitaji apartment, nilikuwa nahitaji chumba kimoja tu, walau cha 25,000 au 20,000 kulingana na mfuko wangu. Kwa hiyo kwa nyumba nzima alafu ina kila kitu ndani, hapana, kwa kweli sitoweza kumudu hiyo nyumba kutokana na hali yangu.
Munde, najua unaogopa. Usiogope. Ile nyumba mimi niko napangisha 1,000,000. Lakini kutokana Munde na kujua ile nyumba nitakupangisha shilingi 50,000 tu.
Eh? 50,000?
50,000 tu.
10,000 10 hizi?
5.
5.
Yeah.
Ah. Upo serious au unanitania ndugu yangu?
Ili swala lipo serious.
Nyumba kubwa ina kila kitu ndani, 10,000 10 hizi?
5 ndugu yangu.
Nyumba kubwa ina kila kitu.
Nyumba kubwa ina kila kitu, ina umeme, ina maji, ina choo ndani kwa ndani, ina masofa, ina maredio, yani kila kitu full, wifi kama yote.
Ah, bwana kweli ndugu yangu.
Kweli ninachokuambia ni sahihi.
Hiyo nyumba iko wapi?
Hiyo nyumba ipo hapa mtaa kati tu.
Kwa hiyo unaweza kuiona?
Unaweza tukaenda tukaiona.
Lakini nihakikishia unidanganyi.
Siwezi kukudanganya.
Ah, tena tukaione.
Twende.
50,000.
Usiogope ndugu yangu.
Bwana bwana, usiniogope bwana.
Siku zinarudi kwangu kama laana isiyoisha. Naona maumbo yasiyo na uso yananizunguka, yananinong'oneza kwa baridi. Nisaidie, nisaidie, nateseka, lakini hakuna anayejibu kilio changu. Kila kona kuna giza.
Hili itakuwa ni fundisho kwa wote watakaochafua shamba langu.
Usiku wa manane, kivuli cha simama, sauti za wafu zaniita kwa jina. Mapenzi yalikuwa moto wa tamaa, sasa yamebaki damu na laana. Giza lanifunika, moyo wanitetemeka. Kila kona naona sura isiyoonekana. Ahadi zilivunjika, roho haijapumzika. Mzimu umerudi, kisasi kimeamka. Nilikupenda kwa moyo wa kweli, ulinisaliti bila huruma. Sasa narudi kutoka kuzimu, kuchukua haki yangu ya damu. Kisasi cha mzimu hakisamehe, kinakuja kimya kimya usiku. Roho mbaya inanifuata, hakuna pa kukimbia.
Hakika ndani ya kiza